Imekwenda August, imekwenda Septemba, imekwenda Oktoba, imekwenda Novemba, Disemba, hii Januari. Kuna changamoto gani? Kama una eka 6,000 kutoa tu eka 12 tena kwa ajili ya huduma za jamii. Sitaki kupima mimi kiwanja changu cha kujenga nyumba, wala mheshimiwa diwani, wala mwenyekiti wa chama, wala gavana. Ni kwa ajili ya nini? Ya shule, kwa ajili ya vijana wetu ambao ndio nguvu kazi itakuja kusaidia kwenye kiwanda hiki, itakuja kusaidia kwenye shamba hili, itakuja kusaidia kwenye nchi hii. Shekhe, imekuwa milima na mabonde toka mwezi huu. Kaingia huyu, katoka huyu, kashuka huyu, kapanda huyu, kafanya hivi. Kwa hiyo naomba mimi ndugu zangu mridhie, mkatuonyeshe hilo eneo leo. Jamani, eneo hili hapa, taratibu nyingine zinafuata, nyie endeleeni na mchakato, pesa zile tuweze kuzitumia. Sasa itakuwa haina sababu sasa pesa zikaje alafu eneo hakuna. Wananchi wale wanaendelea kupata shida. Pesa za shule za sekondari tumeshapata, pa kuzipeleka hatuna. Watoto wao wanatembea umbali mrefu kutoka huku Migombani, Msufini huku kwenda mpaka kule Jitimai, wewe unapafahamu. Unapita hospitali pale, sawa? Unakwenda kule mahakamani, ndio shule ilipo. Ni dongo tena kule, zaidi ya kilomita 10 wanatembea kwenda na kurudi, kilomita 20. Eneo lipo hapa. Ni swala tu la kukubaliana, jamani, eneo lenyewe ni kipande hiki hapa, muendelee na mchakato. Kwa hiyo changamoto hii nimeipata na nikasema mimi kutokana na changamoto hii nije rasmi kama mimi nije niombe, lakini mtusaidie kama serikali, mtusaidie kama wana wa Mafia, mtusaidie kwa lengo la ujirani mwema wa kutatua changamoto hizi za wananchi ambazo ni zetu sisi sote. Tunaamini tukijenga shule pale mazingira yataboreshwa, lakini na nyinyi mtakuwa mmetoa sadaka, kwa sababu watakaosoma pale ndio huwezi kujua nani atakuwa nani kesho. Huenda miaka ijayo ndio tukaja kutoa rais wa nchi hii hapa akatoka shule hiyo. Sasa tunanyima fursa hizo ndugu zangu. Kwa hiyo kidhati kabisa mimi nilisema nije pamoja na changamoto hizi ambazo tulizipata mwezi wa 7 wakati walipozitoa huko wananchi, lakini vile vile tulikuwa na changamoto hii kubwa ambayo kusema kweli inahitaji maamuzi ya haraka, maamuzi ya karibu ili kuhakikisha kwamba zile fedha milioni 250 zilizokuja na milioni 56, ina maana ni milioni 206 zinakuja kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu hiyo ya shule hii. Bana, tutaomba sana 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 leo hii tukapate fursa ya kuona hilo eneo ili kuanzia wiki ijayo ujenzi huu uweze kuanza, tusichelewe tena wala tusichelewe tena. Vijana wetu wale, mimi nilitarajia kama tungekwenda kwa haraka sana mwezi huu wa Januari wakati shule zinafunguliwa, majengo yale watoto wangekuwa wameanza kusomea moja kwa moja. Mimi niweze kueleza baadhi ya changamoto ambazo tulikutana nazo wakati tukizunguka kwenye vijiji ambavyo vilivyopo katika eneo letu. Kwa ufupi kabisa nitawapitisha. Ili mwezi wa pili mimi narudi tena vijijini kwa ajili ya kufanya ziara, kutembelea vijiji pamoja na kuzungumza na wananchi, kwa sababu ndio waliotuchagua na wametuchagua for the purpose. Wametuchagua kwa makusudio maalum. Kusudio la kwanza kiongozi yote anapochaguliwa ni kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi lazima ukae kitako na kuzifanyia kazi, lakini ufanyie kazi kwa kuziondoa. Tunafahamiana? Kwa hiyo walilalamika kidogo. Walilalamika na changamoto za Kiswa Farming. Changamoto ya kwanza, wananchi wote waliokuwa pembezoni mwa shamba hili wanapata hii adha. Wanyama wale wanakwenda, ukipanda mpunga wanaharibu, ukipanda mihogo wanaharibu, wenye minazi karibu na shamba hili hawawezi kuvuna. Sawa, lakini vile vile wanyama hao walizungumza kuna na nyoka vile vile ambao nao vile vile ni hatari kupita hata usiku kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo changamoto hii imekuwa kubwa sana, na sisi tulileta kwa maandishi kusema kwamba sasa kuna jambo hili tunafanyaje dhidi ya shamba letu. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, walizungumza barabara ya Mlongo kupitia shamba la Kiswa Farming. Unaona, kupitia kwa wenyewe walisema kwa mzungu haijatengenezwa. Sasa hii ya barabara nadhani haiwahusu sana nyinyi. Unaona, ingawa walisema kwamba kuna eneo kama linafungwa.
Kuna baadhi ya nyakati haimuruhusu watu kupita. Umenielewa? Na walisema kwamba kuna nitakuja namba 3 hapa kwamba kutokana na hiyo barabara inakatiza eneo hili. Changamoto ya tatu walisema kuna mbwa wakali. Kuna eneo ambalo mmefuga mbwa wanafunguliwa saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, ambao ni wakati wa watu kupita. Na wenyewe walishazoea kwa sababu kutoka huku Mlongo kwenda Kilindoni kwa shortcut ambao utatumia muda mfupi kabisa ni kwa kupita hii barabara ambayo inapita katikati ya shamba. Kwa kuzunguka ile ya kule mtu anachukua muda mrefu sana. Na wakati mwingine kunatokea wagonjwa, kuna watoto wadogo, kuna dharura mbalimbali. Sasa wanafunguliwa mbwa kiasi kwamba ukipita huwezi, wale mbwa hawawezi kukuruhusu kupita moja kwa moja. Kwa hiyo hizi changamoto hizi mimi nilisema pamoja kwamba zimekuja kwa maandishi, lakini vile vile tuweze kuzileta, tuweze kukutana kujadili ili na nyinyi wenzetu mjue kwamba jamani, tuna changamoto hizi kimsingi zinatakiwa zifanyiwe kazi, lakini tupate majibu sahihi ili mwezi wa pili wakati tutakapoenda kuzungumza na wananchi tuseme tumezichukulia hatua gani, tumezitatua vipi na tumefikia wapi, kwa sababu wananchi wao wanachotaka ni huduma. Sawa? Na wametuchagua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yao, matatizo yao yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo haya bwana ndio ambayo yaliibuka.
Mwanakijiji kishaingia ule mkataba, wanasafisha shamba. Wakati wa mavuno tutakubaliana percentage kwamba labda mkulima anachukua asilimia 40, kiwanda asilimia 60, yani itategemeana na watakavyokaa kutokana na nani uchafu wa shamba na itatumia muda gani, labda miaka 2, miaka 3 mpaka mavuno yatakaposimama. Na kweli tukawaachia pale, wakasema watajikusanya, wataandika majina. Na sisi tuliporudi hapa tukamshirikisha mkurugenzi wetu. Sema mkurugenzi wetu ameondoka toka mwezi wa 10. Ameenda likizo, anarudi mwezi ujao. Tulimbrief akasema sawa, akirudi tutaendelea na huo utaratibu. Na pia kuhusu wanyama, zamani kwa kuna mtu alikuwa anakuja tunamnunulia risasi anaua kima. Lakini yule mtu tumempoteza sasa hivi, lakini tumeshaanza mawasiliano na wakurugenzi wengine wako Dar, wanatununulia risasi. Nafikiri kama sio wiki hii, wiki ijayo na zitakuja risasi, tutatafuta mtu hapa kwa ajili ya kupiga kima. Kero namba 2 ya barabara, kweli barabara zamani ilikuwa inafungwa, lakini sasa hivi hakuna barabara ambayo ina nini inafungwa, watu wako free kupita muda wote. Na swala la mbwa, sasa hivi mbwa wote tumewachukua tumeweka kule kwenye nyumba za kule. Kwa hiyo sasa hivi muda wote hamna mtu anayefukuzwa na mbwa wala nini, hamna mbwa hamna nini, wote tumewafungia nyumbani kule. Na afisa ardhi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri. Na yule afisa ardhi akakiri kweli kwamba sasa hivi shida iko upande wao kukamilisha. Nafikiri kuna eneo linaitwa Da Silva inabidi waligawe viwanja nini ndio tuwape, lakini kama sisi kwa upande wetu tushamaliza, kwa tunadaiwa kodi tumeshalipa. Kwa sasa hivi yani shida iko idara ya ardhi pale, kuna vitu vya kukamilisha ambayo hata yule afisa ardhi anasema kashapewa idhini ya kuendelea nao.
Sijaelewa vizuri.
Yaani kulikuwa kuna shida, sisi tulikuwa tunadaiwa kodi
Maana eneo nimeomba mimi kwamba bwana nipe eneo la kujenga shule.
shule ndio.